Tumefuatana, tukakaa chini, tukaongea tumalize, kwa sababu unajua sisi kweli tulikorofishana, tuligombana, ni ugomvi wetu ulikuwa vita kubwa. Na kama unavyosema mlishawahi kufanya interview na yeye, hamjafanya na mimi. Na mimi sikufanya interview kwenye media nyingi. Yaani sijafanya kabisa interview kuhusu ile tatizo letu. Yeye alifanya baadhi ya media na watu walielewa vitu vingi viliongeleka, lakini mwisho wa siku yote aliisha. Tulikaa chini tukakaa, watu walikuja kati wakaingilia wakatupatanisha, tumemaliza. Kama hivi mnaona tena tumerudi tena, sisi ni wazazi. Kwa hiyo kuna wakati familia nyingi zinagombana, hata huko mnakoona kuna watu wanagombana, hata wazee wetu wanagombana. Watu hawafahamu kwa sababu wao sio watu ambao wanaonekana kwenye mitandao, yani sio watu hawaishi kwenye mitandao. Kwa hiyo watu vita zao, gomvi zao zinaishia ndani huko huko. Ila sisi vita yetu ikitokea, kwa sababu mimi najulikana, naonekana kwenye TV sana sana, lakini pia na huyu ambaye nimekutana naye mama mtoto wangu, naye pia sasa hivi anajulikana sana. Kwa hiyo kikitokea kitu watu wanakiona. Kwa watu kama nyinyi lazima mtakuja mtataka kujua nini vita. Ndio maana mwanzo mlijua kweli tulikuwa na tatizo, lakini sasa hizi pia mmeona tumerudi, tupo sawa, tumemaliza tofauti zetu. Kwa hiyo tuko fresh yani. Kwa hiyo ndoa tutafunga tu, ikifika time watu wataona ndoa tutafunga, na mtoto lazima tuongeze. Ikiwezekana sio mmoja tu. Wa kwanza ndio huyu Aliani, lakini atapatikana na mwingine tena na mwingine, Mungu akipenda. Hata tukipata wanne fresh, tukipata watatu fresh. Tuzae, lakini tuwe na tunaweza kuhudumia hao ambao tunawaleta duniani, sababu wanatakiwa wasome, wanatakiwa wapate mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo ndio maana tunajipanga vizuri sana. Kwa hiyo tufunge ndoa, tusifunge, lakini kila mtoto ambaye atatokea hapa ujue huyo yupo kwenye mipango, kwenye ratiba.